Inua mziki wa Uvira au wa Kivu atakuwa ni mnafiki, kwa sababu mie njo nilikuwa tunda yake ya kwanza. Bon, tulifikia ku terme ya kuachana kiusawa, ça fait déjà tunaenda mu 5 mois, mais nilikuwa nasubiria management comme gisi vinakuwaka wakati balinitafutaka niingie mu Sege ASBL, balinitafutaka bakaenda kwa mama yangu, bikakuwa vitu vyenye viko legal, nikaenda kwa mama yake ya Israeli au mama yake ya Bushiri, kuonana na mzee Moro Jafaka akafika kunyumba. Nilijua kwamba process nyingine inaweza kuwa hata kimtandaoni, sababu pia walinitambulisha kwenye maredio, tunamtambulisha msanii mpya ndio hivi na hivi. Malheureusement wakati nilichukua uamuzi wa kufanya demission, bilibakia kimya, mimi nikaanza kupata njoo marimere inakuwa masongi songi, walikubali kutoa label, walikufanya nini? Niliona kwamba rumeurs zinakuwa za mbaya na zinaleta chuki. Njoo kwa maana hakuna mtangazaji mwenye nilikuwa nishamwambia hapa kama nilikuwa nishatoka Museje na kuko makoze zilituma nitoke Museje, inawezekana zile makoze ni kwa sababu ya faida ya watu bote. Malheureusement appréhension ya démission yangu ilikuwa mbaya parce que jusqu'à maintenant kitu kile nilikuwa nafikiria kwamba ni haki akifanana sasa vile haki. Bon, nawaza ilikuwa ni mwezi wa tatu kumwisho mwisho, après kuplaider miezi za mingi, mimi naweza iweka plus ya 18 mois au minimum 2 ans. Nilikuwa niko na plaider juu ya kukue changement, malheureusement alikukua. Alors ikafikia tufike terme mie en tant qu'Achillian artiste mwenye nilikuwa na véhiculer maisha yangu na muziki wangu, nikaandika lettre ya démission après kutenter kuongea na Abdalazi, kuongea na Sirias, kuongea na Jafak. Hii nilikuwa naongea en coulisses, naongea na huyu, naongea na huyu, mais mwisho wa siku hatupati faida yoyote. Najua mlikuwa mshazoea ukimya wangu mpaka mkasema artiste anashuka something like that. Imagine nafanya zaidi ya 6 mois, 7 mois, naanza kufanya vitu vyenye vilikuwa mcontrat. Mie kwangu niliona sasa vile nitakosea mziki wa Uvira, mziki wa Kivu, kwa sababu kama nilifika hapa, sikufika hapa kwa sababu ya pesa. Naamini kitu kimoya, hakuna mtangazaji ambaye nishawahi kumlipa promo hapa. Najua mko ba mingi, maradio za mingi mlikia kunisupport, Mungu awabariki. Kama nilifika hapa kwa sababu ya upendo, ule upendo na zile foro zenu ningeabandonner pale wakati kulikuwa mataxe au hiyo niseme kama kunikomoa makuta mingi. Niweke wazi, wakati nileta ni lettre ya démission, kila mtu aliniambia ndio kusema unaamua hivyo, haina shida. Bakanichubia après un mois et demi na jibu ikakuwa juu toke mseje il faut tupatie $100,000. À part $100,000 hiyo kwanza siku bakawezaka nitoa, bakanitoa kwa admin makonte zangu zote. Najua kila mtu atajiuliza yeye atakutoa kwa admin. Bon, account nilizifungua mie na Sage, Facebook, Instagram na vingine. Kama ndio sema ni jasho yangu, ni akili yangu, kwa sababu mi najua siri. Kulikuwa upendo wa Jafar, wa Sirius na wengine watu, upendo wa Israel na vile vingine vyote mi najua vilikuwa wapi. Mimi ndio nilikuwa admin, mais tukarecruter wengine watu ikomba nitole kwa admin kwa sababu mimi muda mwingi nilikuwa niko mavoyage na kadhalika. Mais après bakanitoa kwa admin, sikuwa tena administration ya TikTok yangu, ya Instagram, ya Facebook na vyote. Nikashome plus ya 2 mois et demi. Najua kwa watangazaji wenye walikuwa wako karibu sana, walikuwa wanaanza kuposti Achillian ukimya ukimya, oh bro, tunamaliza kutoa $100 na tena avant $100 nilikuwa niko na ukimya zaidi ya 5 mois kwa artiste mwenye niko najitafuta, mwenye sema ni Soleil Kivu kutokea hapa Uvira, mwenye kila muda nilikuwa niko mu competition ya muziki wa Katanga, muziki wa Bukavu, nifanye 5 mois ni chaotique, nikiangalia bafali du jour au lendemain ambapo niko nafanya makazi za mingi za mingi. Na inawezekana kutokufanya makazi ndio inaweza kuwa peut-être cause ya kwanza kutoka mseje. Bon, mimi hiyo $100,000 na vingine vitu ilikuwaka, kusema kweli akukuwa tena bon terme. Mtu mwenye nilibakia kuongea naye ilikuwa ni Jafak. Wengine wote kwa wakani block. In short, siku hapa juu nidiabolize mtu. Nataka nionyeshe tempérament kwenye ilifikia mpaka tukafikia kwa sasa. Parce que kuna kazi ambayo nilitakiwa kuachia kaka. Mimi nikasikia marimeri huku na huku yenye baadhi ya management bandani kwambia akipima tu kuachia ingine kazi tutafunga zile makaunti zake zingine parce qu'il faut tupatie 100,000. Sasa tuweke muwazi parce que mulettre yangu ndaiposte na najua avance ya procéder kufanya conférence de presse nilitafutaka intermédiaire. Najua iko mbaya kumtaya. Nilikuwa naomba ushauri sana Jafar parce que ni mtu wa Sage. Mimi Jafar kwenye niliweza signer na contrat ya kuingia mu Sage. Nilimkuta Sage ilikuwa ni yake, ndio alikuwa directeur. Hata manyimbo zangu za rap nilikuwa imba Prezo Jafar alikuwa president. Mais kwa wakati mnawaka mnafanya mnabadilisha mwingine anakuya na mwingine anakuya. Niwapatika bref histoire.
2019 wakati niko nasoma ku ISP, nilikuwa pia nafundisha fundisha vyangu vyangu vya maanglais, nilikuwa nachuruza pia. Nikapigiwaga simu na Rex, akaniambia mdogo wangu, najua kwa nataka nikusupport muda mwingi. Sasa kuko zile nyeko hapa ni ya ONG, ni Sage Iceberg, Secours à la jeunesse. Tutakuwa na département za mingi, tutakuwa na musique, tuko na waza juste tufanye couture, menuiserie, tutafanya matele za mingi. Lengo ni moya, tusekurire jeunesse. Haimaanishi kwamba tubakie baba maskini tukue kilalo na wewe pia na uko na kipaji chako kupitia mziki, unaweza wengine na mziki wa Kivu ufike sehemu. Mimi tutaanza kwanza na mziki, wewe utakuwa CEO. Nikaona mawazo ni makubwa na sharti ya kwanza kanipatia, itaomba utoke Uvira uanze ishi Bujumbura. Sijui kama tunaelewana. Nikaamua kwa sababu nilikuwa na imani naye, ni mkubwa wangu alinitangulia kwenye game. Nilikuwa nitaishi Bujumbura, kutakuwa hivi na hivi. Meko nilifikia Bujumbura ilikuwa ni tofauti. Nikafika kwa mdogo wake Israeli, ilikuwa ni Moro. Tuliishi mzuri miaka 3 kufanyaka 4 mois. Nikawezaka decide kutokana na gisi nilikuwa naona hali itakuwa, nikasema no, mimi naomba niangalie fasi nyingine nitaishi kwa sababu hatukuelewanaka kusema kweli, binadamu ni hivyo. Nikaamua niliishi pale Bujumbura, mwenye ni berger ni Cashb. Avec ma brand yote unaona artist aenda Tanzania, nilikalaka pale kwa Cashb wakati ya corona yote tunaishi mshambrete ya inisa kuwa 2 mètres carrés, tunaishi au 4 à 5 personnes. Mimi nawaeleza hivi yote kuonyesha kwamba nilisufrire, na ndio maana hii conférence de presse niandika hapa nyuma sacrifice, parce que nilisufrire juu kukua hii jina. Kwa hiyo akukuwa maisha ya Alex, sasa mimi niliendaka Tanzania nikakala mu hotel ya Alex, nilikuwa napokelewa na Juice Power, nilikuwa nafika Makinyerezi kule Segerea. Yaani ni maisha moya hivi ya kusakana te. Tulisufrire sana. Tulihakikisha tunafanya vya kufanya. Burundi ilinishinda kutokana na namna corona na kwa niko ningala kwa Cashb kila siku, haiko sasa ndio ilikuwa nalipa nyumba. Parce que objectif yetu ilikuwa ni kusécuriser jeunesse, kutakuwa mafo na vingine vya mingi, ikaomba kutengeneza nyumba na vingine kadhalika. Na kwa vyote wazi, sio kwa sababu umwe onekane mbaya, mimi nionekane mzuri, lakini haki ikue. Kama mtu aliniambia nimpatie $100,000 kunini enye nilifanya enye peut-être nilikuwa nalipiwa kutokana na makontra zetu, hiyo contrat ilikuwa nasema $100,000 parce que ni ya mingi mimi nitafasiria. Nikatoka Bujumbura nikasema naomba nirudie Uvira parce que manager mtu tulizaka recruter juu ya promotion hapo Uvira ilikuwa ni Abdalaziz. Avant SG ilianzaka mie, Jafak, Israel nani Israel na Rex. Serious kwa sababu tulikuwa tunaanza malizana naye na kwa neema lebo, ikaomba tumuweke kwa sababu alikuwa ni bro yuko karibu sana, mais alikuwa non actif. Najua watu yuko karibu wataelewa hii kitu. Ikaomba turecruter mtu atasimamia media, ilikuwa ni Abdalazim. Mais yeye akaleta alibi ya kusema kwamba atashindwa kuwa anapatia watangazaji pesa sana kwa anazunguruka kwa radio, kwa hiyo wampatie ngine kitengo. Mimi nikamwambia ka Israeli na Rex, mimi niachie. Kama mimi nilifikia hapa kufanya bajaji iko wiki kwa sababu alinikuta niko na mabajaji na wengine makazi, ni kwa sababu nilikuwa niko na umoja na watangazaji. Kwa mingi walinishauria ba Papi Josephat, ba Kiza Pavel, ba Clovis na wengine wa mingi nashindwa kuwataja parce que c'est une légion. Mimi pekee nikakamata promotion. Kama kwa mtangazaji mwenye nilimpatia hela au kama kwa hela zenye session nilimpatia zenye nikadetourna kufanya promotion haiko. Kama niko sherehe kwa sababu ya upendo. Na zingine Bukavu na Goma kuna wakati Calvin na wengine watangazaji walikuwa biko naniita, wengine wanalipa hata mamani ma transport. Kio fanya mission, kio fanya nini kutokana na kipaji na kisi mwapo vile mmeninua. Nitakuwa mfupi samani. Nikamaka hapa Burundi. Siwezi manquer reconnaissance. Nikawezaka contrat ilikuwa ndaishi Burundi, ndaishi kwangu, nitakuwa hivi, pesa utakuwa na simu nini, utakuwa na gari, kila kitu, kila kitu. Hii sisemi kinafiki kwa lengo la kumkomoa mtu. Na wakati niona naishi maisha kusota kwa Cash B, maisha make ni hatari hatari sana. Kwamba nirudie Uvira, nikasema nifuatilie muziki wangu kwa sababu hakuna mwingine alikuwa afuatilia kwa muziki wangu. Naweza niyo mwaka nilikosaka hapa kwa awards, hayati Mr. Gava akapata award. Nikasema acha nirudilie, nilikuwa active, nilikuwa mbea mtangazaji, bro, mbona si akupigia simu? Na najua watangazaji wanaweza vishuhudia hapa. Nilikuwa nafuata radio sana, just kuandika hiyo jina. Niliamaka Uvira nikaanza ishi kwa Mzee Moro, mimi nikaona no, siwezi kala kwa Mzee Moro. Nikamwambia Israeli, wewe niweka mwa hiyo objectif. Niliacha makazi zangu za kwanipa $50 mkazi ya nani ya walimu. Naomba tafadhali nikamata hata pa nyumba mimi. Sina ingine kitu mimi nilikuwa nachuruza. Nikaanza kufanya wakati kwenda Tanzania, narangua mabitu na kana churuza hapa. Akaniambia mdogo wangu ndakusupport mie sasa vile Israeli. Ndio kamatia nyumba pale Uvira kwa sababu nataka kufuatilia muziki wako na hivi vitu vya ONG viendelee. Sijui kama tunasikilizana. Nikakamata akaniambia ndakuwa nakusupport kupatia $30 le mois. Vingine vyote vinakuona.
Amenisaidia vitu vingi, ni mtu alikuwa na upendo sana. Hadi kwa sasa ni mtu wa upendo, licha mtu wa upendo anaweza badilika hata baadaye. Sikusema amebadilika. Niliishi pale, nilipewa sumu Uvira zaidi ya 3 fois. Niligonda kwa angali clip ya sishindani nao na kadhalika. Ningidaya kama mapema nivo Mungu aliamua tufanye kwanza conférence de presse, kama itakuwa kesho mimi sijui. Nikaamua nitoke Uvira. Seje kanyambia ukitoka Uvira uende sehemu yoyote, vyote vinakuona. Nilitokaka Uvira ku frais zangu kwende kala Burundi, mais Israel alikuwa iko ponctuel. Nifike ku point. Avant tu rompre contrat hapa nyuma nyuma kulikuwa kushakuwa, donc tuko natumika en trêve. Unaweza fanya 6 mois hakuna kazi. Niko na kazi zenye niliweza enregistrer depuis 2020. Ma collaboration. Museje niko na zaidi ya 20 chansons za ziatokaka. Mais imagine uko unafanya plus ya 6 mois hakuna chanson inatoka. Oh, uko m compétition sio Uvira fasi nyingine. Nikaamua kurésilier contrat parce qu'il y a kukuwa transparence. Hiyo transparence ni yae. Nilifanya plus ya 6 ans. Sijuake ma YouTube yangu inaingizaka nini. Sio kusema zingizake. Show zote za concert hakuna siku nilipataka hata 10 francs. Show zote za partenariat ma African Telecom kwenda huku na huku hakuna siku nilipataka. Mais wakati niona bakubwa wangu, wakati niliwaambia non, si je vous suis redevable en quoi que ce soit, veuillez implorer votre pitié. Ningeomba indulgence yenu parce que mnanijua gisi mimi niko. Nilikatala management za mingi sana juu nibaki na Seje. Kwa hiyo ningeomba pitié yenu parce que mnajua maisha yangu. Mais après ilikuwa hiyo kuniambia $100,000, wakanifungia makonte zangu zote. Tena kunifungia na kuniblock. Inaweka wazi. Na kuniunfollow mzingine maakaunti. Mnaona nilifungula TikTok ya mpya, nilifungula Facebook ya mpya, nikafikia hata kufungula YouTube ya mpya. Nikafikiria kwamba ile indulgence itakuwa indulgence. Malheureusement ikafikia mpaka hapa. Na wakati nilisikia hapa nyuma nyuma kwamba nikiposte chochote batafikia kufunga vitu vyangu parce que intermediaire mwenye nimeweka hapa nyuma nyuma ilikuwa ni nani? Ni Matia Misi. Na Matia Misi alifanya yake yote. Na nimeweka intermediaire parce que alikuwa anataka apost, na kama kwa paparazzi. Apost kama sasa wameachana, habari zilitoka kwa Abdalla, zilitoka kwa nani? Nimekwambia bishia hapa, mimi sitaki vita. Ni watu niliishi nao kwa amani. Ange na 6 ans. Mvua niseme mvua conjugal na wakati ne fût que 6 mois. Ndio bibi, ndio ni bibi mwe mnapasha gabla ni mamali, nilifanya bu 6 ans. Donc ni zaidi ya bandugu kwangu. Malheureusement bikafikia hapa. Alors nilitaka ni relancer carrière yangu, sina chochote zaidi ya upendo wenu. Najua bashabiki mingi walikuwa wananiambia Achillian antuambia tuje désabonner mwingine mwa account. Mie sasa vile mie zile account nilitesekea sana. Facebook yangu ndio nilifungula kayo, ilikuwa ni page yangu kwa convertir en page. Ilikuwa ni compte yangu kwa convertir en page na vingine vyote. Kama Seje, kwa sababu tulisinye nabo contrat, ilikuwa ni contrat, hakuna siku ilikuwa 5 ans. Hakuna siku ilikuwaka aseme ukitokaka vitakuwaka hivi. Hakuna siku ilikuwaka aseme oh tutakutoza hivyo kitu fulani. Tutumike kwa amani kwa lengo c'est pour la jeunesse. Hii nyingine ma département tofauti tofauti tuzifungule ba jeune ba entreprendre kupitia simu. Kama bana biko reconnaissant, hakuna siku waliwahi kunilipa. Kama wanajua na mimi najua ke niko na hiyo gratitude. Tumesaidiana hapa kwa vitu vya mingi. Naomba please, narudia tena, kama nimewahi kuwakosea Seje, niko na besoin ya kitu kinanirevenir de droit. Sikulomba pesa. Or tuko na kesa yenye ilikuwa inaingiza pesa. Hapana juu watu walikuwa wanachanga, ni zangu za mashona kadhalika. Mimi sikupewa kwa taki. Mimi nikaambiwa $100,000. Sasa ukiangalia maisha kusota kuishi nyumba hapa ya $30. Na makuko nyingine, sorry nishite. Maisha ya usanii ni maisha mbaya sana. Unakuwa unapata success, ni success yenye haitakupatia pesa kivile kama uchukua management. Kwa nini mimi nasema hivi? Huko wakati nilikuwa incapable kupanda bisi, nisitembee na miguu, niishi maisha mzuri. Na pale hiyo masumu hapa Uvira ndio nifanya kama niishi Burundi juu ya brand yangu. Me management ilikuwa na guarantee ile nini? Na mjua watu mtasema eske ilikuwa mkontra yenu. Me bana kutaka kwa mkubwa. Mara mingi kwenda ma mission za busi hakuna siku nilizasindikizwa na management. Ni kwa sababu gani? Ilikuwa ni vyangu mimi peke. Naona ndacha nilivale. Kwa hiyo session ningewaomba na kwa ninyi watangazaji, kama kuna mtu anaweza pambana na mie kwa hii kitu, kwa sababu nikiacha vile vitu vyangu mimi kwangu mimi ni vyangu, haiko vitu vya mtu. Mimi ningeomba kama watajikuta hawatanipatia hayo parce que wanasema waliweza dépenser $100,000 yenye peut-être bataiprouver. Mimi sina ubaya, bavute basi vitu vyote tanzilia mwanzo, sababu mimi niliamua parce que nilipatienter plus ya 4 à 5 mois. Nilianza plaider kutoka ndani ya kuleta changement plus ya 2 ans. Nilifungiwa simu na kublokiwa plus ya 4 à 6 mois. Unatumika na watu ni management yako wafikake kwako wakupigia simu. Sisemi kwa roho mbaya, inawaambia ni kweli mbele za Mungu na nikufea. Nikaona hakuna kazi na ndio nilifikia kutoka.
Bon, si vous avez des questions, propositions, suggestions, veuillez le bienvenu. Na mtanisamee nilikuwa mrefu sana même si sikuongea vyote. Karibuni.